Tuangalie SMD capacitor. SMD capacitor kama mnavyojua, zinakuwa za rangi tatu. Kuna rangi ambayo inakuwa nyeupe, kuna rangi ambayo inakuwa kijivu, alafu kuna nyingine wanasema rangi ya kijivu nyeusi, sijui kijivu nyeusi, si dark gray, wataalamu wa rangi. Kwa ziko rangi aina tatu. Kwa kuna hizi zingine ambazo kijivu nyeusi hiyo, kijivu nyeusi dark gray wanasema kitu kama hicho. Kuna ziko za aina mbili, kuna ambao kijivu nyeusi sana na ambao kijivu nyeusi ya kawaida. Umeona? Kwa rangi ziko za aina tatu. Zile ambazo zinakuwa nyeupe, capacitance yake inakuwaga ile wanaita pico farad. Alafu zile za kijivu wanaita nano farad. Alafu kuna dark gray ama dark kijivu, hizo hapo wenyewe ndio zinaitwa microfarad, ambapo hizo nini ndio capacitance zake. Na hizi capacitor SMD capacitor kama capacitor zingine ambazo sio SMD zinakuwa na upande wa as na upande wa chanya. Japokuwa kwenye SMD capacitor kugundua upande wa as ni upi, upande wa chanya ni upi inakuwa ni ngumu, lakini unaweza ukatumia multimeter yako kugundua upande wa as ni upi. Umeona, kwenye multimeter yako. Utaweka upande wa continuity. Kwa hiyo ukishaweka upande wa continuity kwenye mita yako hiyo, upande mmoja utagusa ground, alafu nyingine kwa mfano hii hapa, umeona kwenye mita yetu inapiga kelele kule, alafu natupimia 0 0. Kwa hiyo inamaanisha hiyo ndio upande wa, nimegusa upande wa as. Kwa hiyo inamaanisha hapo nimegusa upande wa as, lakini ukihamishia upande wa huku hailii. Umeona, ina maana upande wa ambapo haujalia ni upande wa chanya. Umeona? Kwa leo tunaishia hapa. Tunaendelea tena zaidi.